Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta tumekutana kwa zote ambazo tunaandika mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na binti yake, namzungumzia Tiffah Dangote. Latiffah Dangote. Tiffah mtoto pekee ambao anaonekana kabisa ni mtoto ambaye ana kipaji cha kucheza. Yaani kwenye vitu vingine sijajua, lakini kwa haraka haraka kipaji ambacho anakiona kwa huyu mtoto basi ni mtoto ambaye ana kipaji kama cha babake, ila huyu anaweza simbe lakini akaja kuwa ni dancer kwa sababu babake pia ni mchezaji mzuri tu, ni dancer mzuri sana. Diamond ni msanii ambaye anaimba lakini pia ni dancer mzuri sana. Ndio maana kwenye video zake nyingi unaona anacheza kwelikweli, unaona. Sasa Zari the Boss Lady bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video hapa akimuonyesha akiwa yeye pamoja na binti yake. Binti ambaye yeye anamwonaga Zari ni kama vile katoto fulani ambao kamevurugwa, kana vibe la kutosha, kanacheza kwelikweli na kanacheza kila ngoma TikTok kule kaishaga shika hatamu. Na Zari yuko anajivunia licha kuwa kuna Tanzania wanakujaga wanasema kwamba hivi huyu mtoto hasomi shule, mbona amekalia muziki tu. Tatizo sisi wengi wa Tanzania tuna kalili zama za zamani kwamba mtoto lazima asome, lazima afanye nini hiki, lakini kuna skuli za mziki za vitu kama vya vipaji. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye ni Tiffah huenda akaja akaachana na mambo ya shule ya kawaida ya kusoma ma AAE, akapelekwa moja kwa moja kwenye chuo cha au shule za vipaji za kuimba, kufanya nini, ili baadaye aendeleze kipaji chake. Unajua zile Zari, ndio maana akwambia kwamba yeye anamsupport mtoto wake kila ambacho anakipenda. Kama anapenda kufanya hiki atamsupport. Hawezi kumlazimisha usome uje kuwa daktari wakati anaona kabisa mwanae hawezi kuwa daktari. Kwa hiyo Zari the Boss Lady mara nyingi amekuwa mtu ambaye anamposti mtoto wake akionyesha kipaji chake cha kucheza na yuko anakuwa na vibe kweli kweli, mama na mtoto wana enjoy, wanafurahia sana kwa kile kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. Zari ameweza kuposti video hiyo akiwa na binti yake Latiffah, wakiwa wanavaibika kweli kweli. Yeye mtu kwanza video tuone pia Zari anasemaje. Kabla kuangalia asikwamba he bana, who else has crazy kids with different vibes. Jamani, nani mwingine ambaye ana mtoto ambaye ni amevurugwa kiakili, yani mtoto ambao watoto ambao wana akili ambazo zimevurugika alafu wanakiwa na vibe tofauti tofauti, ni nani jamani? Kwa hiyo Zari yeye mwenyewe anakubali kwamba mtoto wake kavurugwa, yani kavurugika kweli kweli, ana vibe la kuona, lakini anakwambia kana kwaga vile kana furaha sometime kana kwa ni afu kwa hashtag grateful afu blessed Princess Tiffah. Wasa kwamba so your son is the same age as your husband. Huyu hapa amekuja na mada nyingine kabisa kwamba kwa hiyo mume wako, mtoto wako umri wake ni sawa na huyu binti, na huyu mume wako. Wasema the husband is huyu mwanaume wake ana miaka 63, mtoto wake wa kiume ana miaka 18. So kwa nini wasema una the same age? Wasema so what if they are? Kwa hiyo hata kama wanafanana miaka kwa kuhusu nini? Vipi hii issue wewe unahusikaje kwenye hili swali? Maswali mengine ni ya kipumbafu. Endelea kuumia, mwache Zari afurahie maisha yake. Wasema mume wake ana miaka 33. Shakibu ana miaka 33 lakini mtoto wake ana miaka 18. Alafu nakuja kuongea mambo ya kipuuzi ya namna hiyo. Wasema kwamba tatizo lenu chuki ndo zimewajaa wa Tanzania. Wasema kwamba sleeping with kids you say, you are the mother of those kids. Unasema kwamba yule mwanaume anayetembea na Zari ni mtoto, wewe ndio mama wa yule mtoto. Unasema kwamba if your son missing. Naona hapo anaanza kutukanana tu.
Wanasema kwamba like mom like daughter, I love it. Kwamba eti huyu Tiffah ni kama mama kama binti, lakini ZARI akasema kwamba nope, hapana. Mimi ni mtu ambaye nimechill sana, mimi ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, must be like her father. Yani huyu mtoto ni kama babake kabisa, la kwa sababu mimi sina tabia hizo. Wasi kwamba I'm fan of both dad and mom, I see no big difference. Yani mimi ni shabiki yenu, mimi ni shabiki wa Diamond lakini pia shabiki yako, lakini sioni tofauti wowote. Wasi kwamba Tiffah is her father's child for sure. Baby girl can move chill. Lakini ZARI umetulia sana, my sweet hand, my sweet hand ZARI, I love you, I love you like a crazy. Wasi kwamba msijifanye hamjamuona Rafaeli kanichekesha kweli kweli. Msione kama vile au msijiangalie kama vile hamjamuona Rafaeli. Umesema Rafaeli kumbe sio Pinto. Huyu anasema kwamba whoever has watched this video more than 10 minutes, where are you jamani? Wasema lakini Tiffah anachekeshaga sana. Asema she saw her father's daughter. Wasema I'm here for you son at the back. Wasema kwamba she get her confidence jamani, mtoto anajiamini kweli kweli, yani hawala haogopi kamera. Huyu anasema kwamba also wanasema kwamba si Latifa pamoja na Lafi, wanasema kwamba the little princess is the best, yani mpaka raha Latifa ameua kweli kweli. The Queen Z make motherhood so exciting. Wanasema kwamba Tiffah anahitaji kwenda kwenye schools za dancing ili aweze kuwa fundi kweli kweli, anajitahidi mno kucheza. Wanasema kwamba enjoy the moments wakati ukiwa bado upo hai. Du, huyu mapema sana atakuwa ameshashindikana. Wasema it's Pinto on background. Wasema kwamba jamani, I love the energy building memories, happy place to be. Wasema kwamba it's Lafi for me jamani, Rafaeli nimecheka kweli kweli. Wasema my Tiffah jamani, kiboko cha wenye roho mbaya. Wasema like mother like daughter, wasema mjukuu, lakini ZARI amesema kwamba hapana, babake ndo ana tabia kama hizi, lakini yeye huyu binti nakwambia ZARI, mimi ni mtu mstaarabu sana, mimi nimepoa sana, lakini huyu sasa ndo ana mambo mengi kweli kweli. Wasema hii familia jamani ni hatari, the one behind yuko vizuri kweli kweli, the guy is behind amazing kwa kweli. Anajua mpaka anajua tena. Tiffah na piano challenge, she is very good, anajua kweli kweli. Wanasema kwamba Tiffah is doing fine, Tiffah is a good dancer. Wanasema kwamba jamani, this was beautiful to watch. Wanasema not to shake from the background. Wanasema Tiffah ni fundi kweli kweli, huyu mtoto anajua kucheza, yani kanajua kana confidence zote. Aliyekafundisha kucheza katoto kweli hakukosea, kanajua kanajua tena. Kanajua kanajua tena karatifa ketu. Wanasema kwamba huyu mtoto amefundishwa lini kucheza jamani? Mbona kama vile ana mizuka kama yote. Amefundishwa lini kucheza? Mizuka kama yote, mizuka kama yote. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza, naomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana kwa kumoja kisha kabisa kupata video ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo Jack Blaze.